Mwananchi, Nipashe na Habari Leo, hiyo taarifa ipo.
Mm. Mm.
Nipashe wakisema jinamizi la migogoro la iandama Chadema, vigogo 9 wanachama wengine 200 wajivua, viongozi wa familia Mdude wakubaliana jambo.
Mm.
Taarifa iko ukurasa wa 2 na 16.
Mm.
Chadema katika mtihani mpya, wanaandika Mwananchi.
Mm.
Ni wakurudi katika uchaguzi maeneo mengi kujaza mapengo ya wanaoondoka wakiwemo wajumbe wa vikao vya juu.
Mm.
Wamo pia wenye viti wa mikoa, kanda. Mnyika atoa maelekezo.
Na jana nilikuwa nawaambia watu mchakato wa kwenda kutafuta viongozi wapya kwenye hawa walioondoka huwezi kuwa mwepesi.
Of course kwa sasa hivi hautakuwa mwepesi kwa sababu kuna lile chekecheke chujio ambalo wataka kujua chini nini kitapita afu kitakachobakia juu ni nini.
Pressure iliyopo. Kwa hiyo tunayekupa sasa hivi ni nani?
Sasa lile chujio bado limetulia pale.
Mm.
Na ndio maana nikasema wanaoondoka Chadema wasitudanganye na mambo mengine nje ya utimu, nje ya timu fulani.
Mm.
Hili swala pia lilitesa CCM.
Mm.
Ukishakuwa timu fulani, na tutaona katika baada ya bunge likiisha harakati zitahamia CCM.
Mm.
Of course, yani under no circumstances haiwezi kudanganya kwamba ni swala tu la kisiasa. Hapa kuna tena ukitarajia mtu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu kwa sasa hivi hajazungumza lolote katika hali ambayo chama kiko unajua watu wa meli hawa, watu wa meli, kwenye meli kuna mistari inaitwa Plimsoll.
Mm. Mm.
Inaitwa Plimsoll lines.
Mm.
Plimsoll lines kwenye meli imechorwa kwenye mbavu za meli huku. Ile mistari ina kiwango cha maji kupita. Sawa?
Mm.
Sasa makapteni wanaangalia Plimsoll lines, maji yamefikia wapi? Sasa ile mistari ina mpaka kijani, ina mpaka nyekundu.
Mm.
Mm.
Maji yanafika kwenye ule mstari mwekundu wa meli, wanasema oya, sikizeni, kama kuna magunia ya sukari tupa baharini.
Mm.
Maanake hiyo ni indicator kwamba tuko katika eneo baya.
Mm. Hatari. Mm.
Chadema ndiko ilikofikia, lakini mtu ambaye ulitarajia aibuke,
Mm.
kama mtu mmoja ambaye tunamsoma kwenye vitabu vya maandiko huko, meli inazama, alikuwa jamaa mmoja aitwa Yohana alimezoa samaki. Meli inazama, jamaa kalala.
Mm.
Lakini mimi na moto.
Meli inamuhusu. Umeelewa?
Yes, abiria. Haruhusiwi kulala.
Kwanza walimshangaa, oya, hii meli inazama, wewe mbona unalala? Oya, mchukueni umtupeni.
Kuna maji.
Tena yeye mwenyewe akaambia, oya, mimi ndo sababu.
Mm.
Mimi nimeshashauri kwamba tumetoka hapa kwenye uchaguzi, nimekubali kushindwa. Na shauri mkitoka hapa ni kama utawala mpya sasa.
Mm.
Kafanyeni kazi. Mojawapo na washauri ya kufanya, si walazimishi. Mojawapo na washauri ya kufanya ni kuwaunganisha hawa watu kwa herini.
Lakini mwenye hilo jukumu pia ni yeye.
Yeye ni nani sasa?
Yaani mwenye hilo jukumu katikati ya hili sekeseke ambalo unaona huyu anatoka anasema hiki, by the time unasema mwananchi, anatoka mtu anasema kwa kuwa sisi tunaitwa
Yes. Yeye ni mwananchi fulani.
timu fulani, wewe kwa nini usitoke sema mbona jina langu nahusishwa?
Mm.
Wewe si mwananchi. Lakini mtu anakwambia hawatimlisu. Mwingine kasema jamaa yangu mmoja aitwa Elia, utamwona ngenga za siasa wiki ijayo, anakwambia nilikosa city. Yaani city yani ya gari yani. Umenielewa?
Ndio
Jamaa walinitaka shikilie bomba kwa sababu mimi timu Mbowe. Sasa Mbowe akisikia hivyo bidi atoke aseme oya vipi?
Kama huyu hapa pia
Nimeona watu kadhaa wanaposti na kusema Mheshimiwa Freeman Mbowe pia alisema no reform no election.
ametolewa kwenye group la WhatsApp.
Ni kweli alisema, ila ukimsikiliza kwenye hotuba ile siku akieleza, akizungumza na waandishi wa habari juu ya maamuzi ya kamati kuu baada ya tathmini ya uchaguzi wa serikali ya mitaa 2020-2024, alisisitiza kuwa wakati ukifika hatujapata reform, basi chama hakitafanya maamuzi sahihi. No reform no election ya sasa ni lini chama kilifanya maamuzi na kupitisha hii slogan kuwa ni msimamo wa chama rasmi, ikiwa sasa hata mimi mjumbe wa kamati kuu hakuna kikao hicho chochote ambacho tumeazimia?
Nataka tu nikusikilizishe kwamba huyo Freeman Mbowe anatajwa, anahusishwa kwenye
Anayetajwa ambaye sasa Exaudi ananiambia yeye ni abiria. Wewe sio abiria, wewe
Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chadema kanda ya kati Devota Minja aliyekuwa.
Wewe unatajwa kama kweli kuna nia ya dhati, unatoka usema jamani, huyu ni mtu wa tatu wa nne. Mwingine anasema sijui mimi nimemiki Mbowe nanyimwa siti. Mimi nahusika. Sasa akitoka sasa kwa kuwa amenyamaza pia jibu. Kunyamaza pia ni jibu.
Yes, mi nafikiri Sam ni kwamba hoja ya kusema, hoja ambayo alitoa Mheshimiwa Mbowe ya kuambia waponyane majeraha, alitumia kauli kwamba kutengeneza sasa kamati ya maridhiano na mashauriano ndani ya chama. Hiyo ni hoja ya msingi sana, huwezi kuikwepa. Kwa mazingira ya Chadema walivyotoka kwenye uchaguzi. Kwa kweli waligawanyika na walinyukana sana. Na nimeona jana kuna clip ambayo ilikuwa inatembea Mheshimiwa Mbowe ambaye inamuonyesha akizungumza kwamba hichi chama kina watu wengi. Yaani ukiondoka Chadema usifiki kwamba Chadema hii itakufa.
Niliona itakufa. Akaulizwa mbona NCCR imekufa na kafu.
Akauliza na akataja sababu pale na kafu. Sasa ni kwamba hiyo kwa sababu inakuonyesha kwamba mwenyewe alikuwa anajua matokeo ambayo yatakuja kutokea, namna uchaguzi ulivyokuwa. Na hiyo hoja ndio ilikuwa katika ile hoja ambayo inakuja kwamba hakuna kuhama chama. Si ndio kipindi kile hakuna kuhama chama. Kwa hiyo ilikuwa kama ni jibu kwa watu ambao kama watahama chama, basi mjue katika hizi nafasi yako moja kuna watu 300 wanataka hii nafasi. Kama kuna mwenyekiti kuna watu 200 wanataka hii nafasi. Kwa hiyo Mbowe alikuwa atuonyesha kwamba ndani ya Chadema hakuna uhaba wa viongozi. Kuna tafsiri ya haraka haraka. Lakini hoja ya pili ni kwamba Chadema watu wanaondoka, lakini ukimsikiza hapo hata Devota hapo anazungumza kwamba hatujakaa kukubaliana kwamba hii dhana ya no reform no election tusiingie katika uchaguzi. Unajua ni kwamba Chadema sasa hivi itapoteza viongozi wengi ambao wanatamani nafasi za kiuongozi, na sio vibaya. Unaona, kwa sababu mwanasiasa ili aweze kukua kama mwanasiasa anahitaji kushika nafasi za kiuongozi. Kwa hiyo kwa wanachadema wote ambao wanatamani kushika nafasi za uongozi, Chadema sio jukwaa lao la msingi kufanya siasa.
Kama huyo mchungu kabla hujafika mbali.
Mimi sio mwinjilisti, mimi sio mchungaji, mimi sio padri wala sio shehe. Sasa nikikaa nyumbani miaka 5 takuwa nafanya kazi gani?
Hapo hapo, hapo hapo. Hapo hapo.
Kwani amekaa nyumbani miaka mingapi?
Hapo hapo.
Hii ni wakati wanachama zaidi ya 100 kutoka chama cha Chadema Katavi kule wakiondoka.
Sasa naomba nimalizie.
Huyu ni miongoni mwa wanachama ambaye alikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kanda ambaye ni Masanja Katambi. Anasema yeye miaka 5 atafanya kazi gani kama uchaguzi haupo?
Yesu
Miaka 5 iliyopita amefanya kazi gani?
nasema hivi kwamba kwa wanasiasa ambao wanataka nafasi za uongozi, sawa, kuna nchi yetu hususan na upinzani, Chadema sio jukwaa lao kwa sasa hivi na huwezi kuwalaumu kwa kweli.
Unajua atakuwa akisubiri. Ni sahihi kwa kwenye chama ambacho hakina jukwaa la uchaguzi?
Okay, sasa ipo hivi. Mtazamo wa Chadema sasa hivi sio mtazamo wa kitaasisi, mtazamo wa kiharakati. Na kuna historia hii, sio mwanzo wa vyama kuchukua mtazamo wa kiharakati. Sawa, eh? Kuna vyama vingi vilikuwa kwenye muundo wa taasisi. Na kwa nini vyama vimekuwa vinabadilika? Kwa sababu kuna mtazamo wa kitaasisi, kuna mbinu na mikakati ambayo inatumika kuweza kufikia malengo ya kushinda uchaguzi. Lakini vile vile kuna mtazamo wa kiharakati, vile vile kuna mbinu na mikakati. Sasa Chadema kwa sababu umeona kwa miaka yote malengo yao kama chama hayajafikiwa katika mtazamo wa kitaasisi. Kwa hiyo wanachukua hatua nyingine ya mtazamo wa kiharakati. Sasa ukiangalia historia, kuna watu walikaa benchi mwaka 2020, miaka mitano maki mpaka mwaka 2025. Sasa unapochukua mtazamo wa kiharakati tena kuelekea mwaka 2030, maana ni miaka 10. Sasa kwa mwanasiasa ambaye anataka kukua, ndio nikasema kwamba Chadema sio jukwaa lake. Sasa kuna hii hoja ambayo inazungumza kwamba viongozi wanahama wa Chadema. Huwezi kubeza viongozi kuhama kwa sababu viongozi wa Chadema wamejengwa kwa muda mrefu, kwa gharama kubwa na wamejenga watu wao.
Mrefu. Na wenyewe wamejenga watu wao.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu ubora wa chama ni kuwa na viongozi na kuwa na wanachama. Sasa unapoondoka wanachama, vile vile ni pigo kwa chama. Wananchi hapo wanasema kwamba wanatakiwa wajaze hizo nafasi, si ndio? Sasa kama ilivyokuwa NCCR Mageuzi, ilivyokuwa CUF, kulikuwa napo na migogoro ya kiuongozi kama Chadema, si ndio? Lakini je, hii NCCR Mageuzi ilipoteza ushawishi wake Na CUF ilipoteza ushawishi wake na kwa nini? Hili swala la msingi sana. Yaani uimara wa Chadema sasa hivi Mtei, nikwambie, umebaki kwa wananchi. Wananchi ndio wanaweza wakaamua Chadema iendelee kuwa chama kikuu cha upinzani au iendelee kuwa kama CUF au NCCR Mageuzi, chama ambacho kinakuwa kama ni passive.
Ama la.
Sawa, passive political party. Yaani chama ambacho sio tishio kwa chama tawala.
Sasa wasiwasi wa hawa ukisikiliza wengi wanaondoka kwa sababu hiyo ya uchaguzi. Wasiwasi wao wanakuambia hata hiyo sentensi kwamba chama kikuu cha upinzani huenda ni ya muda kuelekea kwenye uchaguzi. Baada ya hapo, kwa sababu hawatakuwepo kwenye uchaguzi, inaweza patikana chama kingine kikuu cha upinzani.
Okay. Kuwa chama kikuu cha upinzani kwa mazingira yetu sasa hivi unajengwa na vitu gani? Sawa, kwa sababu kuna kwa mfano CCM wapo bungeni na wanatawala bunge, si ndio? Chadema wapo bungeni. Sawa, Chadema wapo bungeni kwa wingi huo. Hawapo bungeni kwa wingi huo. Je, Chadema inaungwa mkono na nani ili kuweza kuonyesha ule uhalisia wao na relevant yao? Maana ni kwamba inawezekana vivyo kuna vyama vitashinda ubunge mchaguzi huu hapa, lakini vile visiungwe mkono na wananchi. Ili lazima tufahamu, kwa sababu wananchi ndio wanaitamani siasa. Nimesema kwamba CUF ilikuwa ni chama kikuu cha upinzani, lakini baada ya wananchi kutokuunga mkono, sawa, nafasi yao ikapotea. Leo hii ni CUF Mtei, CUF Zanzibar ni CUF ya leo. Maana ni kwamba CUF ilikuwa chama kikuu cha upinzani, lakini baada ya wananchi kule Zanzibar kuiacha CUF, maana ni kwamba nguvu ya CUF ikahama. Kwa sasa Chadema uimara wao na ubora wao hautategemea G55 kubaki au kuondoka, utategemea namna gani wananchi watawaunga mkono.
Of course. Huko kwa wananchi.
Viongozi wa Chadema hawahitaji kufanya lolote ku rescue hii idadi kubwa ya watu wanaondoka,
Kwa mimi kama nikiwashauri Chadema kwa sasa hivi uongozi mpya wana wajibu wa kujenga makada sasa hivi kama chama.
ambayo sio kazi ya miaka miwili.
So, of course hii ni kazi ya muda mrefu, inaweza kutumia miaka 10, miaka 5. Wana wajibu wa kujenga, yani kazi ya Mheshimiwa Lissu sasa hivi kama kiongozi na Mheshimiwa Heche, wana wajibu wa kujenga makada wapya, makada ambao watakuwa wanafuata hizo harakati zao ambazo wamezianzisha, kwa sababu kwa chekesha jinsi ilivyo kwamba harakati zao za kiharakati kuna watu hawazikubali. Kwa kama kiongozi ana wajibu wa kuchukua maono yake kuya impact kwa viongozi wengine, makada wengine, kuweza kutengeneza harakati na mtazamo mpya chini ya Mheshimiwa Lissu, kama vile ambavyo Mheshimiwa Mbowe alitengeneza mtazamo wa kitaasisi. Na mimi binafsi nampongeza sana Mheshimiwa Mbowe. Ndugu yangu, kujenga taasisi na kusimama, sawa, na kuwa chama sio kazi ndogo, si ndio?
Kazi.
Leo hii tunamsifia Mwalimu Nyerere amejenga taifa. Kujenga taifa sio kazi ndogo. Asa acha taifa hiyo ni level kubwa. Kujenga taasisi isimame, iungwe mkono, lazima umpe hiyo appreciation Mheshimiwa Mbowe. Lakini kwa Mheshimiwa Lissu sasa hivi ana wajibu wa kujenga makada. Na kwa nini kwa nini wanalaumiwa viongozi? Ukiwa kiongozi unapoteza haki ya kulalamika na unakuwa na haki ya kudumu ya kulalamikiwa. Huwezi kumlaumu Mbowe sasa hivi. Mbowe ameshamaliza muda wake akakaa pembeni. Alishauri. Sawa? Jamani, tutengeneze kamati ya maliziano. Kwa hiyo uongozi mpya vile vile, kwa sababu wenyewe sasa hivi ndio unaongoza hizo harakati. Kwa hiyo uimara na udhaifu wa Chadema utajengwa na uongozi mpya. Lakini kwa hali jinsi ilivyo, wana wajibu wa kujenga makada, kuibua talent mpya, kueneza hizo slogan za kiharakati.
Haya bana, hayo ni kwenye siasa, hayo tukiyazungumza yaishagi, lakini leo taarifa kufikia kwamba jana makada kadhaa pia walionekana kutangaza kuondoka kwenye chama hicho. Katavi kule niliona, Morogoro kina Devota, maeneo mengine, sababu ni zile zile. Kwa hiyo sisi tuendelee kusubiri
Jana nimeona tena kuna press.
Lakini naona hii bwana Dar es Salaam na Mtei kama inaonyesha kama vyama vingine kama havipo. Mimi kama inaona kama haitengenezi kama balance.
Of course sio kama havipo.
Yaani kama havipo.
Viko wapi? Mimi juzi nilikuwa natafuta wenye viti, kumbe wako Morogoro. Wenye viti wote unajua wa vyama
vyama.
Lakini sio story.
wako Morogoro. Nobody cares.
Hivi ushaelewa?
Nimemtafuta mwenyekiti wa CCK, niko Morogoro.
Wako Morogoro.
Nikampigia mwenyekiti wa okay, nilipigia ADC. Nikampigia Mheshimiwa Itutu, niko Morogoro. Ha! Nikashtuka baadaye nikamtafuta mwenyekiti wa SAU nadhani, niko Morogoro. Nikauliza wewe Moro kuna nini? Ah, tumeitwa viongozi. Ah, nikasema kumbe mpo huko.
Umeona?
Itakuwa leo jamaa.
Kwa hii ya mama ina kama ina nini?
Lakini Mbugi iko na no, hiyo ni kwa sababu yani under no circumstance hauwezi ukakwepa CCM na Chadema. Hauwezi.
Nikakwepa.
Unaweza ukawa na Timu nyingi ligi kuu 20, lakini kutoitaja Simba na Yanga unaua ligi bro.
Simba na Yanga hawezi.
Ushanifahamu?
Haya bana, tuelekee kwenye taarifa nyingine. Magazeti yameandika mengi.
Sawa sawa. Bwana, katika ukurasa wa 7 Habari Leo wanasema Mavunde amwaga machozi akitangaza kuliacha jimbo la Dodoma. Sasa wakati anamwaga machozi, ukurasa wa 9 wa Nipashe unasema wazee wamwangukia Charles Kimei kwa beberu, ambapo ni kikundi cha wazee kata ya Kahe katika wilaya ya Moshi Kilimanjaro kimemwomba mbunge wa Vunjo Charles Kimei asikubali kukatishwa tamaa kupigania haraka kupatikana kwa shilingi bilioni 45 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Chekereni Kahe Mabogini kwa kiwango cha lami. Huku Mavunde anamwaga machozi analiacha
Jana nakumbuka tulikuwa tunaangalia clip ya Mheshimiwa nani Livingstone Lusinde.
Lusinde. Lusinde alikuwa anasema leo unaomba barabara bado miezi
Bado miezi miwili. Uli muda wa kujipanga kufurahi.
Of course Lusinde
Kwamba unaomba bado miezi miwili, unaomba barabara ili upate sababu kwamba
Na yaani unaomba serikali
ile clip ya Lusinde, yani kumwambia mtu anataka ajipange. Clip ya Lusinde kwa kweli kama ni mbunge na ukatisha tamaa kwa alichozungumza Lusinde.
sana. Unaomba zahanati sasa hivi?
Leo naomba zahanati. Lusinde anakatisha tamaa kwa sababu yeye sio mwenye pesa, sio yeye sio budget.
lakini sisi tunaamini kwamba serikali ni kitu ambacho kinaendelea tu. Kitoka hayo kuja mwingine ni makabrasha tu unachukua unaendelea kuyafanyia kazi.
Sasa mzee, umewakilisha watu miaka 5. Ndio.
Unajua kuomba leo barabara.
Unajua kwa mfano unaona hapa Vunjo toka Mrema, toka James Mbatia. Yaani kilio ni na mimi ilibidi niende.
Ndio maana Vunjo ni miongoni mwa majimbo ambayo wananchi hawamwamini mtu mara mbili. Yaani ukipata mara mbili
Uamiliki.
Kwani miaka 5 tu.
wananchi hawamwamini mtu mara mbili.
Mimi
Labda kama itokee, lakini historia yake inaonyesha hivyo.
ili eneo sijui kama Exaudi amefika. Mimi nilienda mpaka Kahe. Hii eneo linawatesa sana. Linawatesa mno ili eneo wananchi. Yaani kuliko ule mbunge aliyebinuka kule Mbulu. Ili eneo lina mateso makali sana. Sasa Kimei kapambana, serikali kamwambia okay, kati ya hizo bilioni 45 tutatanguliza bilioni 7. Alafu kuna kauli ya Mheshimiwa Kibajaji anasema oya, yaani unaomba barabara saa hizi mzee mzima bado miezi miwili mitatu uchaguzi wewe.
Huu ni muda wa kufurahia.
Sasa wazee wamemfuata na beberu. Beberu ng'ombe, samahani, beberu mbuzi, kwamba bana sikiza, wewe nenda kakoma.
Ndio. Mbuzi.
Wazee unajua wanaelewa haya mateso yaliyoko.
Naelewa mazingira.
Ili eneo ni eneo ambalo lina kilimo kikubwa sana cha mpunga, lakini ukizungumza ukuaji wa makazi kwa kasi, shule, nyumba, ni ili eneo. Ila barabara bro ni mbovu, hujawahi kukutana nazo. Na hauwezi ukaamini ili eneo linapigiwa chapuo kila siku, kila mbunge anayefika hapa anaahidi.
Kwa hiyo nani, hii ya Mavunde amehama kutoka kule kwenda Mtumba, jimbo
Sasa
Kwa sababu
jipya.
jimbo jipya.
jimbo jipya.
Sasa ametangaza huo uamuzi kwa machozi. Amesema ametafakari baada ya kusikiliza na kupima hoja, ameamua hivyo ili apate amani ya nafsi.
Amani ya nafsi.
Sijui kwa nini kaongea hivi.
Huyo hapo.
Naomba niwatamkie ya kwamba katika uchaguzi unaokuja nitagombea jimbo la Mtumba. Nazo sababu
Na ambazo ndo alizitaja hapo sababu zenyewe. Moja hapo amesema ni amani ya
Amani ya nafsi. Kwani kwa na amani jamani? Unafanya nini mzee Mavunde? Anasema niombe tusipeleke ili jambo kwenye ushabiki na kudhiakiana. Hii ni siku ngumu sana kwangu. Ndio maana hivi ndio nilikwambia Mbugi likitoka Chadema.
Na yes.
Unajua Chadema hapa sasa hivi huu moto unaoendeleza una maana yao. Kwa sababu chama kikuu, chama tawala na kwenyewe sio migogoro lakini moto.
Kwenye uchaguzi kuna mafukuto kama hayo. Kila mtu anataka. Yaani usifikiri kwamba jimbo likigawanywa kwamba eti ni kawaida tu mtu atasema basi wewe gombea hapa na mimi hapa. Lazima kutoka kuna kila mtu anatafuta. Kushatokea fursa ya jimbo mpya hapa tufanye hivi.
Yeah, politics ni struggle for power.
Struggle for power. Kwa hiyo na hiyo inaanzia ndani ya vyama vyenyewe huko huko.
Mpaka ije ifike kwenye level ya uchaguzi mkuu, sasa mnakuwa mmeshasigana kweli kweli. Kwa hiyo bana ndio hizo.
Sasa wakati hao kijiri bwana, kuna taarifa inayomhusu Exaudi Mtei. Kengele ya hatari kwa wanaolala saa chache.
Saa chache hajasema ni ngapi?
Oh, kina sisi.
Saa mangapi?
Saa chache. Saa chache.
Mimi masaa matatu manne sio mengi hayo kweli.
Mi
Mimi matatu manne si mengi hayo, yanatosha.
Wewe unafika saa 4, unaamka saa 8.
Mimi matatu manne hayo kwangu mimi. Baadaye kana tu nakwambia tena, jana nimeona mamasaji mmoja anasema kitanda ndio chanzo cha umaskini. Usilale sana.
Ah, motivation speaker.
Kitanda ndio chanzo kikuu cha umaskini.
Jamani.
Anasema yeye hawekezi kwenye kitanda hata siku moja. Anaweza akaamua nyumba yake isiwe na sehemu ya kulala.
Lakini tushia kuambiwa bwana Mtei, bwana wa matajiri wanaamka mapema kuliko maskini.
Lakini baadaye unaambiwa tena ukilala sana ndio afya ya akili inakuwa sawa kwa ajili ya kufanya kazi.
Lakini baadaye unaambiwa tena ndio afya ya akili inakuwa sawa.
Tunachanganyana.
Sisi tunafanya inakuwaje?
Kila mtu achukue la kwake. Wewe ukishaona umechoka kulala amka. Ukiona umechoka kulala amka, nenda kafanye kazi.
Bwana daktari bingwa usingizi na ganzi kutoka hospitali ya kanda ya rufaa ya Chato, Amani Molel, anasema hali ya kukosa usingizi ni tishio lisiloonekana ambalo linaathiri afya na ustawi wa wengi. Tishio lisiloonekana.
Silaonekana.
Kiafya mtu anapata kulala angalau saa 7 hadi 9 za usingizi kila siku ili kuhakikisha afya njema.
Hapa kwenye 9 hapo kuna dadangu mmoja kwenye hili jengo. Kwenye hii studio dadangu mmoja kama kwenye 9 ni ndio mafanikio.
Iko vizuri.
Yeye 10, 11. Analala. Anaongezea hapo na yale ya mchana matatu manne yale yani. Watu kirudi itakuwa ni muda wa lenzi. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Tuandikie maoni kupitia 0683 80 29 66, lakini pia tutafute kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Tupo live pia kwenye ukurasa wa YouTube. Asanteni kwa wale wote ambao wameandika comment zenu. Nimekuona Arnold Shirima anasema Zumaridi jamani akapimwe jamani. Mohamed Kumeja anasema wa Ugogoni na Chingwea Lindi huko. Yeye anazungumzia michezo, anazungumzia Simba. Haya, Rashidi Mwela pia nimekuona anasema kweli kabisa hili jambo la Team Mbowe na Team Lissu linaitesa Chadema, ila Team Lissu itashinda. Haya, Juma Semindo anasema kutoka Yombo Vituka kwa Limboa, hao wanaondoka Chadema ni wasaliti ambao wanamuunga mkono mtu fulani aliyeshindwa uchaguzi nafasi ya wenyekiti. Haya, tunarudi hapa kwa ajili ya lenzi.
Usitoke.